Watu wawili walifariki dunia na wengine 20 kujeruhiwa baada ya gari la huduma ya umma walilokuwa wakisafiria kupata ajali eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret. Ajali hiyo ilitokea alfajiri ya Septemba 9 wakati magari mawili ya uchukuzi yalipogongana uso kwa uso, kama anavyoarifu Wanji Sostin.
Watu wawili wamefariki dunia na wengine 20 kujeruhiwa baada ya gari la utumishi wa umma walilokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali eneo la Ngata kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret.
Alikuwa na overspeed. Tukitoka tuko Sobea, alikuwa na overspeed. Sasa venye tulifika junction fulani, kuna mtu alikuwa anashukisha. Venye alikuwa anashukisha, akatoka nje ya lane. Akatoka huko hivi chini. Sasa venye alikuwa anarudi juu, akaingia tukagongwa na gari. Na ilikuwa bado tu matatu.
Kufika mbele tu hapa Nakuru mbele, nikastukia tu tumepata tu accident for hata sijui ilitokaje. Tulikuwa 7 kutoka kwa kambi yetu.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru Samuel Ndanyi amesema kuwa gari aina ya matatu lililohusika lilikuwa likiendeshwa vibaya na kusababisha ajali hiyo kutokea.
Hawa wanariadha wako katika ile hali hatari. Actually, they are safe as we speak. We are only discharging the last person, Lewis Kipkemboi, which of course now we are in the process of discharging him. But the rest actually, they were brought here and they were treated and they were discharged yesterday, and we hosted them within the city of Nakuru.
Miongoni mwa waliojeruhiwa ni wanariadha waliokuwa wakisafiri kurejea nyumbani baada ya kushiriki mbio za Nairobi City Marathon siku ya Jumapili. Wanji Sostin, TV47.
Maybe.